Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea yule mchezaji anayofahamika kwa jina la Triple C ama mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Kama unamkubali Chama, gonga like hapo chini, pia dondosha komenti zako hapo, na kama ni mshabiki wa ligi kuu nchini Tanzania, tudondoshe maoni yako hapo, unaikubali ligi kuu nchini Tanzania kwa asilimia ngapi? Fahamu kwamba tuliona Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao walionyesha kiwango kizuri sana katika mechi ya watani wa jadi ambayo ilifanyika tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2020, ikiwa ni nusu fainali ya mashindano ya Azam Federation Cup, yani FA. Lakini kutokana na umahiri huo alioonyesha Chama, basi umeweza kuwavutia mabosi wa GSM. Na mabosi wa GSM kwa sasa ni mabosi ambao wanaimiliki klabu ya soka ya Yanga. Unavyoambiwa tayari wameshaanza kufanya mchakato wa kufanya mazungumzo na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Chama, ambapo tuliona hapo awali mchezaji huyu alihusishwaga sana kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kabla kipindi cha corona kile ambapo wachezaji walikuwa wapo lockdown, kabla ya ligi kurejea, basi mchezaji huyu alihusishwa sana kujiunga, tukapelekea tukaona mpaka Simba walienda kuishtaki baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinamtaka kumchukua mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Chama katika mambo ya FA pamoja na FIFA, yani shirikisho la mpira wa miguu Tanzania pamoja na FIFA waliweza kwenda kushtaki kutokana na issue ya Morrison, kutokana na issue ya Chama kurubuniwa. Lakini ukiachana issue ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa ameingia tena kwenye rada za mabosi wa timu ya soka ya Yanga, na unavyoambiwa ameonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo kutokana na kiwango alichokionyesha, basi mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao inavyosemekana basi GSM wataweza kumwaga mpunga mwingi ama wataweza kumwaga pesa nyingi kuhakikisha kwamba wanaipata sahihi ya mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Chama, ambaye ana uwezo wa kupiga assist, anaweza kucheza mpira na kufanya locomotive feinting, yani kudribble mpira na kuendelea nao kwenda nao mbele. Kwa hiyo unavyoambiwa mchezaji huyu kwa sasa ameingia kwenye rada kubwa sana za timu ya soka ya Yanga. Ukiachana hiyo basi ni kwamba tumeona mabosi hao wamekaa mezani na kusema kwamba kwa sasa wanahitajika waboreshe kikosi chao kwa sababu ni moja kati ya kikosi ambacho kitashiriki ligi kuu msimu wa mwaka 2020 2021. Kwa hiyo inabidi wapate usajili wa wachezaji makini ambao watasaidia kikosi cha timu ya soka ya Yanga kufanya vizuri. Na kwa upande wa Chama mwenyewe alifunguka na kusema kwamba ikitokea timu ya soka ya Yanga basi ikaweka donge nono ama fedha nono, tulimuona alifunguka kipindi yuko kule Kongo na kusema kwamba kama Yanga wakitokea wakimpa hela nyingi basi ataenda, na tunaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye hana makazi, na mwenyewe alifunguka na kusema kwamba mchezaji hana timu, mchezaji popote pale anaenda kuchezea. Kwa hiyo hii inaweza ikatokea kama tulivyoona kwa wachezaji kama wakina Kevin Yondani ambaye alikuwa katika timu ya soka ya Simba, lakini mwisho wa siku akaenda Yanga. Pia vile vile kwa Hassan Kesi ambaye kwa sasa yupo Zambia huko, na yeye pia tuliona alikuwa Simba, lakini mwisho wa siku akaenda Yanga. Kwa hiyo unamwambia kwa Chama, mjadala huu umeibuka upya tena baada ya kuonyesha kiwango safi. Kwa hiyo mabosi wa GSM kwa sasa wanajipanga vikali kuhakikisha kwamba wanamvuta Chama katika timu ya soka ya Yanga, ambapo wataimarisha kikosi chao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaitetea ligi kuu nchini Tanzania. Na wamesema wao wenyewe kabisa wasipochukua ligi msimu ujao basi mabosi wa GSM walaumiwe. Kwa hiyo moja kati ya rada za wachezaji ambao kwa sasa wapo katika target ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama ama Triple C, mwamba wa Lusaka, ambaye inavyofahamika kwamba anaweza kaja kuwa ndiye mwamba katika klabu ya soka ya Yanga. Tudondoshe maoni yako hapo kutokana na Yanga tena kuhusishwa kutaka kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Chama. Je, watafanikiwa kumpata ama watamkosa? Tudondoshe hapo maoni katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusitu ni usubscribe, usisahau kucomment, kulike na kushare. Bye bye.